Qala Yunus ibn Ubaid rahimahullah, mmoja miongoni mwa masalafu saleh anaitwa Yunus ibn Ubaid, alizungumza maneno ya hikma akasema, khaslatan, tabia mbili au mambo mawili, idha saluhata min alabd, ayo mambo mawili yakiwa sawa kwa mja, saluha ma siwahuma min amrihi, mambo yake mengine yote yatakuwa sawa, ambapo hayo mambo mawili yako sawa. Kisha akafasiri akasema ni mambo gani? Akasema salatuhu wa lisanuhu. Mambo mangapi? Mawili. Mambo mawili kwa mja yakiwa sawa na mambo yake mengine yote ya kidunia, ya kiibada, ambako kwa wengine tunaita ya kiakhera, yatakuwa sawa. La kwanza akasema salatu, sala zako. Ni kila mmoja ajichunguze, ajipe point. Sala unazosali wewe unaona kama ziko sawa? Unaona kama unazisali ipasavyo kwa wakati wake, kwa mfumo aliofunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuzingatia nguzo zake, suna zake, sheria zake, unazipa umuhimu kama gisi dini imekuhimiza, au unasali tu kama pastime? Sala zako zikiwa sawa na mengine yatakuwa sawa. Tuchukue kimoja kwa hicho. Kunako sala Allah amesema inna salata kanat ala almu'minina kitaban, hakika sala kwa Muislamu mzuri ni kwa nyakati maalum. Wallahi thumma wallahi, ukiweza hili kwenye sala la sala yako ukawa unaisali kwa wakati, kwa lugha nyingine ukajipanga, ukawa unajiandaa ili wakati wa sala ufike huko tayari utekeleze, na mambo yako mengine ya kidunia utayatekeleza kwa wakati. Ukiwaona watu ambao wana sifa ya kwamba ukimpa rendezvous ya saa 7 anakuja na nusu, si wako hivyo eh? Mpaka watu mnakuwa mnaitwa kwenye ndoa kwamba walima ni saa ngapi? Saa 7, alafu mnafika saa ngapi? Saa 7:30. Kwa sababu kwamba hata wenyewe itakuwa bado. Nadhani ndio lugha iko hivyo eh. Hao watu hivyo basi ujue hata sala zao kwenye nyakati zina mashaka. Ukiliweza hilo kwenye ibada, yani kwa lugha nyingine tunasema hivyo, utakuwa na lemaa, itakuwa ndio programu yako hata kwenye maisha yako. Sheikh, nina shida na wewe kweli. Sheikh, nipe muda tuongee hata dakika 10. Utapata muda wakati gani? Sheikh, après midi, karibu ofisini saa 8. Kuna mashehe wamejaliwa kwa hicho. Kwambia saa 8 ni 8. Ukifika utamkuta. Na ukichelewa hata ukija hakupokei. Wapo. Na hawakosei kwa sababu almu'minuna ala dodi limetufunza. Waislamu wazuri ni wale wanafuatisha yale wamekubaliana. Sala zako zikiwa sawa na mambo yako mengine yatakuwa sawa katika yale matendo mawili. La pili, lisanuhu, ulimi wako. Vitu viwili tu, tengeneza sala yako na utengeneze ulimi wako, mambo yako yataenda. Na wale ambao sio Waislamu, uja ni mfunga kuli, hata mtoto fulani oh, ya. Ile ya Mtume Muhammad. Mnakumbuka wakati Mtume anapata utume kwa mara ya kwanza kule Maka, alipowakusanya kwenye mlima, akawapigia kelele, wakakusanyika pale kwenye mlima, akawaambia wale wa ndugu zake wa Arabu, jamani, mimi ndio niko juu ya mlima na nyinyi mko mbele ya mlima tena chini. Hivi nikikufahamisheni kama huku nyuma ya mlima kuna jeshi linakuja kutaka kukuueni, akuntum musaddiqi, mtakubali maneno yangu? Walimjibia nini? Wote walikuwa pale, wote wakasema ma jarabna anka alkadhib, hatukuwahi kukujua kama uko muongo. Kwa lugha nyingine, ukisema tu tutakiri.
Kwa sababu Mtume toka amekuwa Maka unamjua ni mvuga tu, ni mkweli. Akawaambia basi kama mnaamini sijawahi kusema uongo, na kuambieni sasa, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah kwenu. Akatoka mmoja mjinga ambaye alipata laana ya Allah na muhuri wa Allah kwenye roho yake, akafa ni kafiri. Man huwa? Man huwa? Ni nani? Naam? Naam? Abu Jahal. Abu Lahab. Sio Abu Jahal, Abu Lahab. Huyu Allah alimpiga muhuri. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni mnapokuwa mnaisoma Qur'ani, hasa kiswaru suwar, hizi sura ndogo ndogo fupi, mjitahidi mwe mnazisoma kwa malengo ya kuzielewa kiundani. Huyu Abu Lahab kwenye hichi kisa mapema sana, ambao ni kwenye miaka 5 ya mwanzo ya Uislamu. Wengine wanasema kwamba ni miaka 3 ya mwanzo, kwa sababu Mtume kwenye miaka 13 Maka aliufunza Uislamu kwenye marhala mbili. Marhala ya siri ilikuwa ni miaka hiyo 3, anautangaza Uislamu kwa siri. Kwenye hii marhala walioingia dini wanasemekana ni watu kati ya 48 na watu 60, yani ni hapo katikati. Kwa siri iliyokuwa ilifikia baba na mwanaye wa kiume wanaishi nyumba moja, mwanaye mkubwa, wote ni Waislamu, walitoa shahada kwa Mtume, lakini baba hajui kama mwanaye ni Muislamu na mwanaye hajui kama baba ni Muislamu. Miaka mingapi? Alafu miaka 10 baadaye, maana Mtume alifunza Uislamu miaka 13 Maka, miaka 10 baadaye ikawa ni marhalatul jahriya, ikawa Uislamu unatangazwa wazi. Sasa baada ya hii miaka 3 ya mwanzo ya siri, ndio iliteremka aya za mwanzo katika Suratul Mudaththir. Allah anaitoa amri, anamwambia Mtume, ya ayuhal mudaththir qum faanzir, anambia wewe Muhammad, simama nenda kawaonye. Ikaonekana hapa hakuna tena vya siri, ndio Mtume akawakusanya kwenye ule mlima. La ajabu, kama ninavyowaambia ni mwaka wa 4 au wa 5, yani kwenye miaka 5 ya mwanzo. Mtume aliposema haya maneno, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mungu kwenu, maadama mmesema sijawahi kusema uongo. Huyu Abu Lahab laanatullah alayhi, Mungu amlaani, akajitoa akasema, tabban laka ya Muhammad, tabban laka ya Muhammad, umeangamia we Muhammad. Alihadha jamaatana, yani huyo upuuzi wako kutuambia kama wewe ni mtume wa Mungu kwetu ndio kimekufanya utukusanye hapa tuache kazi zetu. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akalia, kwa sababu huyu Abu Lahab ni ndugu kwenye familia ya baba yake, kwa lugha nyingine ni ami yake, ni ndugu wa baba yake, hawezi kumvulia adabu mtume. Alafu akaongeza machafu, akawaambia wale watu, sikieni niwaambie, huyu Muhammad ni kijana wetu, ni mtoto wetu, baba yake Abdullahi ndugu yangu, huyu ni mwehu, aliwahi kuguswa na wehu, inawezekana ule wehu ukawa tena umerudia. Wale watu wote wakasambaa, sasa huyu ndo baba yake mdogo mkubwa ameshasema haya, ndo anamjua. Wakasema, mtume akalia. Allah akampoza mtume, akaiteremsha Suratul Masad katika kujibu lile swali, asio wewe umeangamia. Yani mwambia tabban laka ya Muhammad, Mungu ambia a ni tabati yada Abi Lahabi wa tab, sio wewe, bali ameangamia Abu Lahab na mikono yake miwili. Ndugu zangu Waislamu, hapa kuna faida ambayo narudia tena kusema, mnaposoma Qur'ani mjaribu muweze kuwa mnazingatia. Hii sura imeteremka miaka 5 ya mwanzo wa Uislamu, ndio imeteremka. Allah anasema wazi kama Abu Lahab ameangamia, tena sio tu yeye, yeye na mke wake, na wataingia motoni kama inavyozungumza Suratul Masad. Mnifuate vizuri, mwaka wa 4 au wa 5 imeteremka hii sura. Abu Lahab huyu, Mungu azidi kumlani na muangamizi, Allah akampa umri mwaka wa 6, mwaka wa 7, mwaka wa 8, mwaka wa 9, mwaka wa 10, mpaka wa 13. Yaani ule umri wote wa mtume anatangaza Uislamu Maka.
Yuko anampiga vita, na tayari Qur'ani ilishazungumza kama ataingia wapi, sayasla nara, ataingia wapi? Motoni. Qur'ani ilishazungumza na inasomwa Maka na baadhi ya maswahaba pamoja na udhaifu wake, lakini Abu Lahab hakusilimu, hakusilimu. Sio kama mnanifuata vizuri, mpaka Mtume akahama kutoka Maka baada ya mwaka wa 13, yaani baada ya zaidi ya miaka kama 7 akahamia Madina Mtume. Mwaka wa kwanza mwishoni au wa pili ikatokea vita vya Badri. Maswahaba wanatoka Maka wanakuja kuvamia msafara wa Abu Sufyan Badri. Kwa lugha nyingine mwaka wa 10 na ngapi? Wa 14. Nimeeleweka eh? Abu Lahab akafa katika vita vya Badri. Yuko jamaa mmoja mzungu Marekani ambaye aliingia dini kwa sababu ya Suratul Masad na haya ambayo ninawaambia. Vipi ilikuwa? Alichukua Qur'ani akaisoma Qur'ani ya tarjama, yani ya traduction mnaita nyinyi, kwa malengo kwamba hawa Waislamu wanasema hichi kitabu kwamba dhalika alkitabu la raiba fi, hichi kitabu hamna hemo shaka wala nini. Mimi nataka hii Qur'ani ni ichakachue, niichunguze, nitafute hemo, ndio makusudio yake. Akaisoma ile Qur'ani kuanzia mwanzo Suratul Fatiha mpaka huko mwisho kwa tarjama, anatafuta mapungufu ya Qur'ani. Wallahi thumma wallahi, anazungumza mwenyewe kilichokuja kumfanya ingie dini baada ya kukosa mapungufu alipoangukia kwenye Suratul Masad ambayo vijana mnaita Tabatiada. Akaisoma hiyo aya gisi Allah anaahidi kama Abu Lahab ndio ameangamia na yeye na mke wake wataingia motoni, na akafuatilia kwa sababu anafanya research ni mwaka gani iliteremka. Mnanielewa vizuri? Akasema huyu Abu Lahab alikuwa na fursa ya kuonesha ulimwengu zile zama kama haya Muhammad anayozungumza akidai kama ni maneno yametoka kwa Mola wake mbinguni ni uongo, maadaama imesema nitaingia motoni, angemkosoa akafanya nini? Akaslimu. Lakini miaka zaidi ya 8 Qur'ani iliteremka na imetaja ataingia motoni, yeye na mke wake hawakuslimu na wakafa kwa ile hali. Hii ni ishara kuwa haya maneno sio ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ni maneno yametoka kwa yule aliyowaumba na anajua mwisho wao kama hawawezi kuikubali hii dini amekuja nayo Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Hilo tu likamfanya huyu mtu aingie katika dini. Ndugu zangu Waislamu, kama tuko Waislamu sisi leo, wallahi ni neema, na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu, acheni kuwa mnacheza na Uislamu. Nina maneno napenda kuwaambia vijana wangu, kila kitu mtu anaweza kabadili. Mtu anaweza kabadili kazi, mtu anaweza kabadili uraia, mtu anaweza kabadili chama, mtu anaweza kabadili makazi, mtu anaweza kabadili mke, mke anaweza kabadili mume, mtu anaweza kabadili vazi, mtu anaweza kabadili jina, lakini hauwezi kubadili dini kama una akili. Kama una akili huwezi kubadili dini. Inna dina inda Allahi Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Hakika dini anayokubali Allah ni Uislamu, na atakayechagua nyingine kinyume cha Uislamu iwe dini yake, falan yuqbala minhu, huyo Mungu hatomkubalia, wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na siku ya mwisho atakuwa katika kupata hasara. Allah, tunakuomba utulindie dini yetu. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni neema iliyokuwa kubwa sana. Ninakuhusieni, chungeni sana ulimi wenu, kontrole maneno yako unayosema, hasa kwenye zama tunazoishi, hasa kwenye zama tunazoishi, chungeni sana ulimi. Unaweza ukasema neno ukajutia maisha yako mazima.
Linaweza likakudondoka pengine na uhai wako ukapotea. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi anasema, inna rajula la yatakallamu bikalima, hakika Muislamu, hakika mja, hakika kijana anaweza akasema akatamka neno la yara biha ba'san, akaliona la kawaida tu, pengine anatania, neno tu ni moja. Mtume anasema yahwi biha 70 kharifan minan nar, hilo ni moja likampelekea akaishi motoni miaka 70. Neno hili ndio maana Mtume alikuwa muwazi, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au, anayemwamini Mungu yupo na siku ya mwisho utahesabiwa. Ukiongea ongea mazuri au kaa kimya. Chungeni sana ndimi zenu, chungeni sana ndimi zenu. Tuko kwenye zama za fitna. Usimwamini mtu isipokuwa nafsi yako, usiliongee isipokuwa lile una ushahidi nalo. Okopeni sana unafiki. Watu wameharibika wengi, wengi wanashindwa kutofautisha tabia za kisiasa na tabia za dini, mpaka kuna watu wamechukua kama na dini ni siasa. Uongo unakuwa mwingi ndani ya dini. Wallahi, lindeni Uislamu, ni neema kubwa tuko nayo, na Uislamu tukiulinda tukawa sawa na mengine tutakuwa sawa. Allah atatutengenezea mengine yaliyobaki. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la yastaqimu imanu abdin. Mtume anasema imani ya mja haitokuwa sawa hata yastaqima qalbu. Haya ni maneno ya mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imani ya Muislamu, imani ya mja haitokuwa sawa mpaka roho yake, nafsi yake iwe sawa. Kwa nini jamani? Kabla hatujaendelea na hadithi, lianna lisan yu'abbiru amma fi alqalb, ndio wanasema Waarabu, hakika ulimi unazungumza na kudhihirisha yale ambayo yako rohoni. Ukimuona mtu ni mkweli katika yale anaongea, basi na rohoni kwake yuko vizuri. Ukimuona mtu anakunafikia katika yale anaongea, akikuahidi hatimizi, akiongea anadanganya, basi ujua na roho yake ni mbaya, ni chafu, kwa sababu ulimi unadhihirisha yenye yako wapi? Rohoni. Na dini ikatuhimiza sisi, alaina bidhawahir walbawatin lillah, tuhukumiane kiuwinje, ya ndani ya nafsi tumwachie nani? Allah. Yeye ndo aliahidi, in tukfu ma fi sudurikum au tubiduhu ya'lamuhu Allah, mkiyaficha yenye yako rohoni au mkaweka wazi, Mungu anajua. Kwa hiyo Mtume anasema la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, imani ya mja haitokuwa sawa mpaka roho yake iwe iko sawa. Kisha akamaliza Mtume akasema wala yastaqimu qalbuhu, na roho yake haitokuwa sawa hata yastaqima lisanu, mpaka ulimi wake uko sawa. Yaani ni vitu viwili vinaenda sambamba. Ulimi ukiwa sawa, roho itakuwa sawa, na roho haiwezi kuwa sawa kama ulimi haujawa sawa. Na ndio maana ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, kwa kila mmoja aliyopewa majukumu ya kulea wengine, sawa mwalimu shuleni, sawa mzazi nyumbani, sawa kiongozi kunako wale anawatawalia, kitu kinachotakiwa ni kuwafunza na kuwaonesha kwamba kinachoitwa uongo sio tu haramu, ni kibaya, ni kibaya zaidi. Kwa sababu kama vitu vingi vinaharibika ni kwa kuwa mwanzo wake ni uongo. Mwanzo wake ni uongo. Allah, tunakuomba utupambe kwa sifa ya ukweli. Kwa kumalizia, ili tupeane nafasi ya maswali, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih alisema, man waqahu Allahu sharra ma baina lahiyayhi wa sharra ma baina rijlaihi dakhala aljanna. Mtume akasema kwamba yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuepusha na akamlindia, akamuepusha na shari ya yale ambayo yanapatikanika kati ya ndevu mbili, akimaanisha yale ambayo yanapatikanika kwenye ulimi wake, Na akamwepusha pia na shari ya yale yanayopatikanika kati ya miguu yake miwili, kimaanisha Mtume tupu lako, sehemu za siri. Allah akikuepusha na shari za sehemu za siri, akakuepusha na shari za ulimi, Mtume anakuahidi pepo, anasema dakhala aljanna, utaingia peponi. Na huyo ndio ukweli. Kama kuna wengi wataingia motoni kwa idadi kubwa, sababu kubwa ni moja mwa hizo mbili, ima ndimi zao kama tulivyosoma kwenye hadithi mwanzo ndio zitawapeleka motoni, au tupu zao, sehemu zao za siri ndio zitawapeleka motoni. Na kwenye zama hizi nadhani zina iko wazi, isipokuwa wale ambao Allah amewarehemu na amewahurumia. Tujitahidi hasa vijana, uwezo wa kuoa haujafika, fungeni saumu sana na mumombe Allah subhanahu wa ta'ala kuwezesheni, na mkifanya hivyo mnakuwa mko ndani ya ibada, Allah anakulipeni malipo yaliyokuwa mazuri. Vijana mjikaze, wasichana wajikaze, msipupii, mjipange, mumombe Allah atawapa uwezo na mtaoa. Na wale ambao wako ndani ya ndoa, katika vijana pia, katika wazee, katika kina mama, mumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Msivuki mipaka kwenye swala la tendo la ndoa, isipokuwa kwa wale ambao ni halali yenu. Msimuuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zina ina madhara na zina ni chafu na zina ni mbaya sana kwa mwanamke kuliko mwanamume, ingawa kwa wote ni haramu, lakini azina inda almar'a akbah, ndio wanasema masalafu, zina kwa mwanamke ni mbaya sana kuliko kwa mwanamume, kwa sababu mwanamume akizini na akabebesha ujauzito, akizaa yule mama, watu wanajua kama ule mtoto wa nje ya ndoa ni wa fulani. Lakini mwanamama akibeba ujauzito wa nje ya ndoa, na hasa kama yuko ndani ya ndoa, kuna wakati napelekea watu wanajua kama ule mtoto ni wa mwenye mke wake. Kwa hiyo yule anaingia mpaka kwenye mirathi, inakuwa pia ni dhulma kwa wale watoto wenye haki zao. Anaingia mpaka mwa ule ukoo, inakuwa pia ni dhulma kwenye ule ukoo. Kwa hiyo zina kwa mwanamke ni mbaya zaidi kuliko kwa mwanamume, ingawa kwa wote ni haramu. Maana msinielewe vibaya, asitoki mtu hapa akasema kumbe sisi afadhali. Hakuna cha afadhali, ni haramu, ni haramu, ni haramu. Acheni zina, zina ni uchafu. Allah tulinde sote na tuepushe na zina. Inshallah kwa leo tuishie hapa.